Sasa hivi tunasema tokea VETA imeanzishwa mwaka 1994, sisi wenyewe tu VETA tulikuwa na vyuo takriban 14. Leo hii tunaongelea kwamba VETA tunavyo vyuo 80 vilivyopo katika wilaya na mikoa mbalimbali hapa nchini. Tunaongelea kuwa kipindi hiko vyuo binafsi vilikuwa chini ya vyuo 50. Leo hii vyuo binafsi vyenye mashirika ya umma tunaongelea vyuo viko zaidi ya 770 na kupelekea vyuo vya VETA na vyuo vya binafsi kufika takriban vyuo 870 nchini. Kwa tunaona hayo ni mafanikio makubwa. Kwanza katika kuhakikisha serikali kuhakikisha kwamba inatoa fursa za wananchi kupata ujuzi, lakini pia sekta binafsi kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba na yenyewe inawekeza katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na ongezeko la vyuo na wananchi wanaweza kupata mafunzo ya ufundi stadi. Lakini sambamba na hilo, tunaongelea ongezeko hili la vyuo limepelekea pia kuongeza idadi ya udahili katika vyuo hivi. Tunasema mwaka 1994 tulikuwa na katika vyuo vyote hivi vilivyokuwepo hapo awali vilikuwa na uwezo wa kudahili wanafunzi 38,560. Lakini leo hii tunaongelea vyuo vyote vinavyotoa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini vinafanya udahili na kutoa ujuzi kwa watu na wananchi 380,000 kwa mwaka. Hili ni ongezeko kubwa na ni ongezeko ambalo tunaona ni mafanikio makubwa. Lakini ukitizama kwa kwetu sisi VETA katika vile vyuo vyetu 14 tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua wananchi 1940 mwaka 94. Lakini leo hii tuna uwezo wa kuchukua wananchi 83,900 na wana uwezo wa kupata mafunzo ya ufundi stadi katika vyuo hivi na mwisho wa siku kuweza kupata ujuzi ambao unawapeleka sasa kuweza kushiriki vema katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Lakini katika ile ile eneo tumeona upatikanaji wa fursa hizi pia umeongeza swala zima la ushiriki wa wanawake, watoto wa kike katika elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Katika mwaka wa 1990 na kitu 94 tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua watoto wa kike 4600 vyuo hivi vyote vinavyotoa elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Lakini leo hii tunaongelea zaidi ya wanawake na watoto wa kike wanaoshiriki katika elimu na mafunzo ya ufundi stadi zaidi ya 150,000. Kwetu sisi tunaona ni mafanikio, na ushiriki pia wa wanawake katika elimu na mafunzo ya ufundi stadi umekuwa ukileta tija katika maeneo haya. Lakini sambamba na hilo, mafanikio ambayo tunayaona pia kupitia pia serikali katika vyuo vyake ambavyo imevijenga na viko chini ya VETA. Tunasema serikali imewekeza fedha nyingi sana katika vyuo hivi. Wakati tunaanza tukiwa na vyuo 14, serikali imekuwa imewekeza takribani bilioni 116. Lakini leo hii ujenzi uliofanyika katika vyuo hivi vya VETA, na sasa hivi tuna vyuo 80, tunaona kabisa ujenzi huu umeweza serikali kuwekeza takribani bilioni 516 katika kujenga vyuo hivi na kuweza kufika idadi hiyo tunaongelea ya vyuo 80. Na sasa hivi kama tunavyojua serikali inajenga vyuo vingine 65 ambavyo vyuo hivi chuo kimoja ni cha mkoa wa Songwe na vyuo 64 katika wilaya nyingine nchini, ambapo ujenzi huu serikali imetenga na imeshatoa bilioni 100 katika ujenzi wa vyuo hivi, na ujenzi unaendelea, na tunaamini mwishoni mwa mwaka huu VETA sasa tutakuwa kama sisi VETA na vyuo vyetu tutatoka kwenye vyuo 80 na kufika vyuo 145. Sasa haya yote tunasema ni mafanikio, na hususan tukijaribu kwenda kutizama kwenye serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kwenyewe kuhakikisha kwamba takriban bilioni 170 zimetolewa katika ujenzi na katika kufanya maboresho ya vyuo vya ufundi stadi hapa nchini. Ni fedha nyingi sana serikali imezitoa, lakini pia tunaona kabisa Mheshimiwa Rais alivyoweka malengo katika kuhakikisha kwamba ujuzi na ufunzi wa ufundi stadi unakuwa nchini na unapewa kipaumbele, na ndio maana tunaona hata hizo fedha ambazo serikali imekuwa ikizitoa kwa ajili ya kutekeleza eneo hili.
Lakini pia katika kufanya hivyo na katika kutoa elimu na mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini na katika kutekeleza shughuli zetu VETA, tumeona kwamba kuna mahitaji mengi ambayo yametupelekea tuje na mifumo mbalimbali ambayo itatusaidia katika utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Na eneo la kwanza ni eneo ambalo tuliliona kwamba wapo mafundi wengi hapa nchini ambao wamepata elimu, wamejifunza, wamepata ujuzi nje ya mfumo rasmi, ambao tunasema unaweza kukuta mimi niliweza kumaliza elimu yangu katika ngazi fulani, nikaweza kwenda sasa kukutana na fundi gereji au nikakutana na fundi mshonaji au fundi ujenzi, akanipa ujuzi. Na ule ujuzi sasa nikajikuta nimepata uzoefu, nimekuwa na viwango vizuri na uwezo wa kufanya kazi mwenyewe na mwisho wa siku kufanya shughuli mbalimbali. Na ninaaminiwa na wananchi wenzangu katika kufanya hizo shughuli. Sasa watu wale wamepita nje ya mfumo rasmi. Kutokana na kupita huko nje ya mfumo rasmi, VETA tuliona tuje sasa na mfumo wa kuweza kuwatambua wananchi hawa na watu hawa wenye ujuzi ambao wamepata nje ya mfumo rasmi. Sasa katika kuwatambua watu hawa, tumeweza kuweka mfumo ambao utambuzi wake umeweza kutusaidia. Mpaka sasa hivi tumeanza hivi karibuni na mpaka sasa hivi tumeweza kutambua wananchi takriban 23,460. Na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba mpaka tunapofika Juni 2026 tumeweza kuwafikia wananchi 100,000. Hivyo sasa hivi tunaenda kuhakikisha kwamba